Bwana Yesu leo kazaliwa, mshauri wa washauri. Bwana Yesu leo kazaliwa, mkombozi wa ulimwengu.
Mataifa yanasifu na kufurahi, watu wote wanaimba na kufurahi. Mataifa yanasifu na kufurahi, watu wote wanaimba na kufurahi. Kazaliwa Mkombozi wa ulimwengu, tumepewa Mkombozi wa ulimwengu. Kazaliwa Mkombozi wa ulimwengu, tumepewa Mkombozi wa ulimwengu. Mataifa yanasifu na kufurahi, watu wote wanaimba na kufurahi. Mataifa yanasifu na kufurahi, watu wote wanaimba na kufurahi. Kazaliwa Mkombozi wa ulimwengu, tumepewa Mkombozi wa ulimwengu. Kazaliwa Mkombozi wa ulimwengu, tumepewa Mkombozi wa ulimwengu.
Wewe! Wapi makofi mazuri kwa sababu ya kwaya yetu ya Komomange? Pigia mama yetu makofi mazuri. Ni mama wa nguvu, anazikwe kama anaweza kuwa anaenda hivyo. Wewe na wewe jiulize swali, na wewe sasa unafanya nini? Nki ogokora? Kwaya yetu ya Ikerege, wapendwa wa Ikerege, abahanchwa ba Ikerege. Amen. Hawa watu ni wa nguvu sana. Yes.
Wewe. Wewe, wapi makofi ya Yesu jamani, kwa sababu ya hii kwaya. Niko na mama mdogo hapa mnoma, unaona ako na mkamwana wake pale. Wape makofi mazuri. Amen. Sasa niombe wale wapendwa wako hapa nyuma hivi, hii timu ya Konsi yenye iko hapa nyuma hivi, mkuje hapa mbele hivi. Hii timu yenye iko hapa nyuma hivi, hiyo kanisa ingine hapo nyuma hatujaitambua sana. Naomba wote mkuje hapa mbele hivi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wapigie makofi mazuri wakati wanakuja. Tuwe kwa umoja na nia moja. Na Pastor Dominic, naomba sasa uanze kunikusanyia hao wapendwa wakuje wakati Haya. Kwaya yetu ya Ntunyigi inakanyaga viwanja, lakini wakati wanakuja, maana tumeikanyaga katika viwanja hivi vya Komomange kama Wakristo tunaoelewa Injili na tunaelewa neno la Bwana, tunataka tumtolee Bwana dhabihu kwa ajili ya viwanja hivi. Sema amina. Sema amina nzuri. Basi naomba ushike dhabihu yako vizuri. Ushike dhabihu nzuri. Pastor Job, nilikuwa nimesema mnipatie chombo cha dhabihu. Unishikie dhabihu nzuri. Shika vizuri. Kamata vizuri. Alafu nimlete rafiki yangu Pastor Jacob aombe hiyo dhabihu. Naomba tusimame wote hata kama tumekaa, maana hatuwezi mtolea Bwana dhabihu kama tumekaa. Wewe sehemu yoyote ulio, naomba ushike dhabihu nzuri. My sister Letin, kamata dhabihu nzuri, maana dhabihu inaombewa yenye imeshikiliwa. Naomba hicho chombo kikuje hapa hivi.
Basi naomba usimame, alafu mheshimu Mungu tuombe. Mfalme na Baba yetu, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu mtakatifu, Mungu mwenye mamlaka yote. Ninakubariki masaa haya na muda huu. Asante kwa sababu ya wema wako. Wana wako wa kike na wa kiume tumesimama. Bwana, tunatoa dhabihu hii. Bwana, tunakubariki, tunakutukuza. Asante kwa sababu ya wema wako Yesu. Asante kwa sababu wewe ni baba yetu. Ninakubariki kwa sababu ya siku hii. Ninakutukuza kwa sababu Mungu u mahala hapa. Bwana unajidhihirisha, Bwana unaonekana sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu, na mtu aseme amina iliyo nzuri. Asante.
Amen. Wakati kwaya yetu ya Ntunyigi inaimba, naomba tutoe dhabihu zetu.
Leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya furaha kwa Mungu. Kwa nini nisifurahi? Leo ni siku ya furaha. Kwa nini nisifurahi? Leo ni siku ya furaha pande zote. Njooni tufurahi watu wote, njooni tufurahi pande zote, njooni tufurahi watu wote, njooni tufurahi. Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa pande zote. Njooni tufurahi watu wote, njooni tufurahi pande zote, njooni tufurahi watu wote,
Serebuka mbele za Bwana. Ye, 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 ye. Vigelegele twende. Tufurahi kwa Bwana, tucheze. Tufurahi kwa Bwana, tucheze. Ay, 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 ay. Cheza kwa Yesu, cheza kwa Yesu. Tamu kwa Yesu. Nalifurahi waliponiambia twende. Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Twende nyumbani kwa Baba, ni pazuri sana. Hakuna shetani wa kusogea hapa, kuna nguvu za Mungu. Toka uende pepo wewe. Tufurahi kwa Bwana, tucheze. Tufurahi kwa Bwana, tucheze. Tufurahi kwa Bwana, tucheze. Tufurahi kwa Bwana, tucheze.
One, two, one, two, one. Jamani, tuwapigie makofi mazuri, tuwapigie. Kama huna wivu, kama huna wivu tuwapigie makofi. Lakini kama uko na wivu unaweza wacha, lakini kama huna wivu unaweza ongeza na vigelegele. Wanazikwenda kuzikwenda, unajiachia. Wakati mwingine ukidansi unajiachia. Basi nimlete Askofu Magau, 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 Magau. Naomba ukuje usalimia mkutano, alafu ualike rasmi hadhara revival ya usiku. Maana leo tuko hapa, tuko hapa kesho, tuko hapa mpaka Jumamosi. Mpe Yesu wetu makofi mazuri.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Nimefurahi kuungana pamoja nanyi nikiwa mwenyeji wenu, ninawakaribisha. Mkutano huu ni kwa ajili yako. Yaani watoto wa Mungu, Mungu aliona ni vizuri kanisa letu la Pefa Cathedral Komomange liweze kuwa baraka kwako pia. Katibu aliniuliza, je, unaweza ukatukaribisha? Nikasema mimi ni nani nikataze mkutano wa Mungu? Na tayari tumeona dalili, furaha ndiyo hiyo, na Mungu anaweza kushusha mambo makubwa mahali hapa. Haleluya! So tunawakaribisha kwa mikutano yetu yote. Tunaanza kwenye saa 3 asubuhi, tutakuwa pale chini. Kwanza leo usiku kuna revival. Kuna mtumishi wa Mungu ambaye atakuwa ananena na maisha yako. Karibu kuanzia saa 1 hadi saa 3 tutakuwa pale kanisani Pefa pale chini, na kesho tutaanza tena saa 3. Tutaenda nyumba kwa nyumba, wakaribisha watumishi wa Mungu wanapokuja kwa maeneo ya nyumba zenu, nyumbani kwenu, wakifika wakaribishe. Wana ujumbe wa Mungu ambao ukiukaribisha utapata baraka. Wakaribishe, watahudumu. Alafu mchana namna hii saa 9 tutakuwa kule Komasincha kesho. Leo ni hapa, kesho tutakuwa pale Komasincha Junction, na hata siku ya Jumamosi pia itakuwa ni pale. Kwa hivyo mimi ninawakaribisha wote watumishi wa Mungu na watu wa Komomange, karibuni mahali hapa. Mungu na awakawatende mema. Asante. Majina yangu ni Askofu Peter Muhingira Nyangaga. Magau ilikuwa mambo ya biashara. Sijui mnataka mnirudishe tena kwa biashara. Saa hii niko kwa biashara ya Yesu.
Amen, mpigie makofi mazuri mzee wa biashara Yesu.
Wakati uliona kwa Komomange ulimuona mama yetu. Wakati uliona kwaya ya Ntunyigi ulimuona Mrs. Kerario. Wakati tumekaribishwa na mfanyabiashara wa Yesu. Pia Yesu yote makofi kwa sababu ya hiyo nyumba. Alafu acha nikupatie appetite kwa hizi siku tatu ujue kwamba hujafanyia hasara. Sikiliza. Asubuhi utakuwa unakanyagiwa na Elder Moi Sagamo na Pastor Lucy, watakuwa wanakanyaga kukanyaga. Sema amina. Hilo pepo lisiposikia litakutana jioni na Reverend Emma Jimmy. Sema amina. Kama halitasikia vizuri, Askofu Munati atakuwa analibonda bonda. Sema amina. Na kama halitaeleweka, basi Bishop Anthony atakuwa analimaliza. Mpe Yesu wetu makofi mazuri. Tuko hapa kwa sababu ya biashara ya Kristo Yesu. Sema amen. Kwa hivyo mtu wa Mungu, nikukaribishe tu kwamba yupo Mungu hapa akutane na mahitaji yako na yangu. Sema amen. Basi bila kupoteza muda, mlete Askofu Bishop wetu Daktari Munati aje amlete mzungumzaji wa siku ya leo. Naomba tumpigie makofi vizuri wakati baba yetu anakuja. Naomba tusimame alafu tumpe makofi mazuri.
Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kama uko katika viwanja hivi, ninataka nione mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe.
1, 2.
Amen, amen, amen. Ningependa tukaweze, kama una mahali pa kukaa ukae. Nataka kumshukuru Mungu sana kwa sababu ya kutupa nafasi hii kuweza kuja mahali hapa Komomange. Bwana Yesu asifiwe Komomange. Bwana Yesu asifiwe Bukuria mkoa. Bwana Yesu asifiwe vijana. Bwana Yesu asifiwe wazee. Haleluya. Asante sana mwandishi. Asante pia na askofu msaidizi, watumishi wa Mungu wetu wote, ma overseers. Asante Askofu Peter Nyangaga Muhingira na kwaya zetu zote ambazo mmejumuika kuja kutusupport katika kazi hii ya Mungu. Na tunamshukuru Mungu sana kwa sababu mahali hapa tumekuja, na tulikuwa tumekusudia kwamba tuwe mahali hapa kwa muda mrefu. Tumeombea mkutano huu na tumeendelea kumsihi Mungu kwamba Mungu apatikane mahali hapa. Nataka kusema kwamba Mungu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa. Na Yesu akiwa maeneo, lazima mambo makubwa ya ajabu yasiyowezekana kwa wanadamu lazima yatendeke. Bwana Yesu asifiwe. Yesu huyu ambaye nimemwamini anaokoa. Haleluya. Yesu huyu ambaye nimemwamini anaponya. Yesu huyu ambaye nimemwamini anawatoa watu katika umaskini na kuwapandisha katika utajiri. Utajiri wa kimali na utajiri wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Yesu huyu ambaye nimemwamini na amenihakikishia kwamba nikimuishia ananipeleka mbinguni. Huyu ndio Yesu ambaye nimemwamini. Yesu huyu ambaye nimemwamini ameniambia kwamba nikimwamini nitashinda majaribu yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kumshukuru Mungu sana wapendwa, na wakaribisheni katika maeneo haya. Nataka niseme maneno mawili. Kanisa la Yesu Kristo, kuna Biblia inavyosema kwamba kwa sababu gani tunakuja kutangaza habari njema hii. Hii ndiyo kazi ya muhimu ambayo Yesu alituachia akipaa kwenda mbinguni. Tunapozembea, tunapokataa, tunapojifanya kwamba tumetosheka, kuna watu wengi pale ambao shetani anawanyonga. Shetani anawanyonga kwa pombe, shetani anawanyonga kwa njia ya wizi, shetani anawanyonga kwa njia ya mapepo. Na kwa hivyo kuna watu wengi pale nje ambao wanaumia. Si kupenda kwao, ni kwa sababu hawajasikia habari njema hii. Kwa hivyo Bwana Yesu alituambia kwamba tutembee na twende kwa watu wetu wa tabaka mbalimbali tukawaambie habari njema hii.
Na kwa hivyo hapa sasa tumekuja katika shamba la Bwana. Haleluya! Sisi ni watenda kazi pamoja na Yesu Kristo. Kwa hivyo ametutuma, tumekuja Komomange. Tunasema kwamba Komomange, naibu askofu atambia habari hii njema ya kwamba katika yeye wale ambao tuliyemwamini ametuunda tumekuwa watu. Hatukuwa watu. We were no people. We were very ugly. We were stupid. We were poor. But today Jesus, Yesu huyo, Yesu huyo ametufanya tumekuwa watu. Yesu huyu ametuheshimisha. Yesu huyu ametuponya. Yesu huyu ametupa chochote kile ambacho tunataka. Kwa hivyo ni kwa sababu ya hiyo tumejitokeza. Nataka kusema kama vile Yesu alisema kwamba mavuno ni mengi lakini watenda kazi ndio wachache. Na kitabu cha Methali kinasema kwamba yule mtu anaye hekima, anayekuwa na hekima ndiye anayeleta nafsi katika Bwana, mioyo katika Bwana. Na Biblia pia inaenda kusema kwamba ni aibu kubwa wakati ambapo watu wanaumia na mavuno yako tayari na watoto wamelala, vijana ambao wana nguvu wamelala. Wapendwa, it's a shame when the garden is ripe and we are sleeping. It is a big shame. Kwa hivyo kanisa la Kristo Yesu, Bwana atusaidie majira haya. Naomba kwamba tufufuke. Haleluya! Tufufuke katika makanisa yetu, tufufuke katika wilaya zetu, tufufuke katika mkoa wetu, twende tutafute mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwamba Bwana atufufue majira haya. Zaburi 80 mstari wa 19 na 18 na 19 anasema kwamba Bwana tufufue majira haya. Ni maombi yangu ya kwamba tufufuke, Komomange tufufuke. Komomange ndio mahali ambapo kanisa la Pefa lilijengwa miaka ya 60. Na neno hili limekuja lakini likafifia kwa muda mrefu sana. Lakini neno hili ambalo ni zuri likafifia. Na mshukuru Mungu kwa sababu ya Nyangaga askofu, kwa sababu amekuja Komomange, neno la Mungu limefufuka. Lakini tunataka tufufuke zaidi. Haleluya! Tufufuke zaidi. Tufufuke zaidi. Na ndio kwa sababu tumekuja kumshika mkono ya kwamba watu wetu mjue kwamba huyu Yesu ambaye mlihubiria miaka ile ya 60 na Sikla na Roy Hill miaka ile na kina Spencer, huyu ndio ametufanya tumekuwa hivyo. Yesu huyu ni mtamu sana. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa wangu, naomba kwamba tukaweze kujitokeza, tukatoke nje safari hii. This is a time to revive our people. It is time to revive Jesus in the hearts of men. It is time to revive ourselves. Kwa hivyo ndio kwa sababu tumekuja, nataka kusema kwamba Mungu wa mbinguni awabariki sana na sana. Jambo la mwisho ambalo nataka kusema, wapendwa, nataka kusema kwamba when we come this place, we are not coming to a play field. Hatuji katika michezo. Tumekuja katika the battle war, the battle ground. Unajua mapepo ya kuzimu yanapinga, mengine yanajitokeza yanafanya njama kupinga habari hii ya uzima. We are in a battle ground, tuko katika uwanja wa vita. Kwa hivyo lazima tujiandae. Sijawahi kuona mtu anaenda kujiandaa wakati wa vita. Tujiandae kwa sababu ya vita hivi, maana vina mpingamizi yule ambaye ni mzee wa zamani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusikia kwamba kwaya zetu, praise and worship teams, when you come here, that's what I was thinking is seriously. When you come here, please put on your attire. Put on your attire. Sijawahi kuona askari anaenda vitani, anaenda na civilian cloth. Mtu akienda vitani ana put on his, ili kwamba ajulikane ya kwamba yeye ni askari.
Ako vitani. Kwa hivyo ningependa kwamba wakati tunakuja hapa, let us put on our attires of evangelism, our attires of praise and worship, our attires of choirs, our attires of even of the ministry. Let us go to the war when we are in our attires. Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi. Bwana ni mwema. Nataka kuarifu ya kwamba vijana ambao mpo hapa na wazee na vijana wazee, nitasema kama vile Kalebu alivyosema walipokuwa sasa wanafika mahali pa kuweza kurithi ile nchi, wamepigana, wamefika mahali pale. Unless ni vijana msipojipanga, nataka niwaambie kwamba tutawapita hata kama tunawashinda miaka 50, kwa sababu tunasisi katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kwamba nguvu zile ambazo tulizokuwa nazo tukiwa na miaka 30, sasa tunajihisi ya kwamba tu vijana. Haleluya! Tutatembea, tutaruka katika mibari hii, tutatembea kwa miguu. Nataka nikuambie, kwa sababu inasema kwamba Mungu huisha vijana, huwaweka nguvu mpya. Wazee kama sisi tutaruka kama tai. Ngoja nikuambie wewe, usipojipanga tutakupanga. Haya, na tupige makofi, tulete naibu askofu katika mabari haya atuhubirie habari njema. Msipojipanga vijana, ngoja mtaona na macho yenu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama unasikia sauti hii, nataka useme amen iliyo hai. Sijasikia amen, sema amen iliyo hai. Naitwa Mchungaji Anthony Rioba, kanisa la Pefa Customs, naibu askofu katika mkoa huu, na kuletea neno la Bwana jioni ya leo. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, nisaidie kulisikiliza neno lako. Nataka mtu aombe pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, naomba unisaidie kulisikiliza neno lako. Na Bwana nikalielewa na kutembea ndani yake. Siku ya leo neno lako lifanyike msaada kwangu, lifanyike msaada kwa maisha yangu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Haleluya. Nataka nikuletee ujumbe ambao unasema Bwana ni Bwana wa vita. Bwana ni Bwana wa vita. Mara moja twende katika kitabu cha Yoshua. Yoshua 2 pale. Kuna mistari nitakayoisoma michache michache, tutakuwa tukiruka na tukiendelea. Nataka nikuambie kwamba mpendwa, Bwana ni Bwana wa vita. Hakika ni kwamba kuna mambo ambayo yanafanyika katika ulimwengu huu, isipokuwa Yesu, isipokuwa Mungu aliye juu. Jinsi ambavyo askofu amesema, jinsi ambavyo askofu ametunenea, akasema isingekuwa Yesu, sisi tulikuwa tu vitu bure. Sisi hatukuwa tunapendwa, tulikuwa hatupendeki, tulikuwa tunaonekana kama hatufai, lakini Bwana ametutengeneza. Yeye aliye wa vita, anayepigana vita, ametutengeneza, ametufanya vyombo. Sasa tunafanya kazi yake, hata ametupa heshima, maana yeye ni wa vita. Ninakuletea jioni ya leo Bwana wa vita. Ninakuletea jioni ya leo Bwana aliyemsaidia Yoshua kupigana vita mpaka akashinda mji wa Yeriko, akaingia katikati ya Yeriko baada ya zile kuta kuanguka, baada ya kuharibu kila kitu ambacho walikuwa wamekijenga ili yeyote asiingie, lakini Bwana wa vita akawapa neema, wakaingia pale. Kuna mtu anapokea neema leo kwa jina la Yesu. Yoshua 2 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza inasema, Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza. Akawaambia, nendeni mukaitazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu. Wakalala huko.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu Biblia imesema ya kwamba Musa akawatuma watu wawili Akawatuma watumishi, akawatuma watendakazi waende wapeleleze ile nchi. Ninashukuru Bwana kwa sababu kupitia kwa Askofu Munate ametutuma hapa Komomange, ametuma watumishi maeneo haya, ametuma watendakazi maeneo haya, ametuma wainjilisti, ametuma wanakwaya, ametuma wachungaji.
Yes. Yes.
Kuna wazee wa kanisa hapa, kuna mareverend hapa, kuna maaskofu hapa, kuna watu wametumwa, kuna jeshi limetumwa, kuna watu wametumwa maeneo haya.
Oh. Right.
Sikiliza mpendo uliyotumwa hapa, uliyetumwa maeneo ya Komomange, jinsi ambavyo wale wapelelezi walivyomkuta Rahabu, Bwana akawa amemuandaa. Biblia inasema wakalala kwake. Mimi ninauliza hivi, nani alikuwa amemwambia Rahabu atengeneze nafasi ya wao kulala? Nani alikuwa amemwandaa Rahabu ya kwamba watumishi wa Bwana wanakuja? Ni Mungu mwenye aliandaa Rahabu, ni Mungu mwenye aliandaa Rahabu kwa ajili ya wale watumishi.
Yes. Yes.
Hata jioni ya leo kuna Rahabu aliyeandaliwa hapa katika mji wa Komomange.
Yes. Right.
Kuna mtu ameandaliwa, kuna mtu ameandaliwa, ameandaliwa kusikiliza nyimbo za kwaya, ameandaliwa kusikiliza ujumbe, ameandaliwa kushuhudiwa, ameandaliwa kutembelewa, ameandaliwa na Yesu, yuko tayari.
Right.
Nataka nikutie moyo uliyekuja hapa katika ulimwengu wa roho.
Right.
Ninasikia kabisa kuna mtu ameandaliwa uzungumze naye, kuna mtu ameandaliwa unene naye, kuna mtu ameandaliwa ulete ujumbe kwake. Sema amen.
Yes.
Wakati mwingine namshangaa Mungu sana, inakuwaje ni wapelelezi wanatumwa Yeriko, lakini tayari mtu ameandaliwa awapokee. Nasema kwa huduma yako, mtu andaliwe akupokee kwa jina la Yesu.
Right.
Kwa kazi unayoifanya, Bwana andaye mtu akupokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa huduma unayoifanya, Bwana andaye mtu atembee nawe, Bwana andaye mtu asimame nawe, Bwana andaye mtu alete fedha kwa ajili ya kazi yako.
Yes.
Bwana andaye mtu, nasema kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ambayo amenipa kusimama hapa na kunena neno lake, pokea hiyo neema kwa jina.
Right.
Bwana akaandaa Rahabu. Sikiliza mpendwa, akaandaa Rahabu na akamweka kwa ukuta. Hey, imagine, akamweka kwa ukuta, akaishi karibu na ukuta. Kwa nini? Maana alikuwa ni kahaba, apate wateja wa ndani na wateja wa nje. Lakini wakati anapata wateja wa ndani na wa nje, kumbe Bwana alijua siku moja utasaidia watumishi wangu, watatokea ndani, lakini utawapitisha kwa dirisha. Kuna mtu ameandaliwa. Ninakutia moyo we mchungaji, acha kulia, Bwana amesikia kilio chako. Kuna mtu ameandaliwa atembee pamoja na wewe, akusaidie kwa kazi yako. Sema amen. Haleluya, haleluya. Sisikia ameni yako, sema ameni iliyo hai. Ruka mpaka mstari wa 4, ndugu yangu. Mstari wa 4. Biblia inasemaje? Tusaidie microphone kwa sababu ya generator hatusikii. Haleluya. Inasema hata wanakwaya ambao hamjarekodi kwa sababu ya kukosa hela, mnaporudi nyumbani, Bwana ameandaa mtu wa kuwasaidia.
1, 2. Yeah.
Yule ambaye una huduma na unahitaji hela, Bwana ameandaa mtu wa kukubeba juu, akusababishe kazi zikwame na kazi iendelee. Wewe weka tu imani ndio inahitajika. Kuna Bwana wa vita, kuna Bwana wa vita. Kuna mtu ambaye anamwamini huyu Bwana wa vita.
Yes.
Kama unasema anamwamini Bwana wa vita, wacha huyu Bwana wa vita kuandalia mtu kwa jina la Yesu.
Right. Yes.
Mstari wa 4.
Yule mwanamke akawatoa wale watu wawili akawaficha, akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka.
Sikiliza mpendwa, baada ya wale watu wameenda, wameingia katika nyumba ya Rahabu, Wamelala pale. Wakamwambia mfalme katika mji wa Yeriko kwamba kuna wageni walikuja na Rahabu akawatunza. Mfalme akatuma watu wakaenda mpaka kwa Rahabu, wakamwambia, tupe watu uliowaficha katika nyumba hii. Ninashukuru Mungu kwa sababu Bwana akampatia hekima Rahabu. Yani hata kahaba Bwana anampatia hekima. Ninaombea watumishi wa Mungu, Bwana achilie hekima juu yetu. Hata sisi si makahaba, lakini Bwana achilie hekima juu yetu ya kumtumikia neema ya pekee. Sikiliza mpendwa, Bwana akaweka hekima juu yake. Yule mama akanena akasema, hakika hao watu walikuja hapa, lakini sikiliza, wakati kabla lango la mji halijafungwa waliondoka wakaenda, na hawajaenda, wako juu ya dari la nyumba. Kumbe amewaficha, na Bwana ameweka maneno kwa kinywa chake. Bwana akawa amefanya mpango wale watumishi wafichwe. Bwana akawa amefanya mpango ambao utawasaidia. Bwana akawa amefanya mpango tayari wa kuwatetea. Bwana akawa amefanya mpango kuondoa kifo kwa maisha yao. Jioni ya leo ninatangazia naye nisikiliza, Bwana ashafanya mpango, hakuna kifo juu yako. Bwana ashafanya mpango, kuna mambo yako yatafanikiwa, mambo yako yatafaulu, kuna mahala unaenda, mapenzi ya Mungu yatatimia. Lolote ambalo anataka kufanya kupitia kwako litatimia. Inasema lolote ambalo Bwana anataka kufanya, hakuna nguvu za giza litalizuilia. Hakuna nguvu za giza zilizo na uwezo wa kulizuia, litafanyika kwa jina la Yesu.
Yes.
Wale watumishi, wale wapelelezi wanafichwa. Rahabu anakuja na mpango. Ninajua wapendwa wa Mungu, tukikuja kwa mkutano huu, ninajua mawazo ya wengi ni kwamba tunahubiria ambao hawajaokoka, lakini leo Bwana ako na neno na wewe. Wewe ambaye ni mtumishi, sikiliza kile ambacho Bwana anafanya. Anafanya mpango kwa ajili ya mtumishi. Ninainua mikono yangu juu, wacha Bwana anifanyie mpango pale ambapo nimefika mwisho. Ninamhitaji huyu Bwana, ninahitaji anifanyie mpango. Leo Bwana ananena na kila mmoja. Leo Bwana ananena hata na mimi. Ninaomba Bwana unifanyie mpango ulivyofanyia hawa pelelezi mpango, nifanyie mpango. Huduma yangu haitakwama, kazi ninayoifanya haitakwama. Vile ambavyo wapelelezi haikukwama, vile ambavyo ulitembea na wao, vile ambavyo ulisababisha Rahabu akawepo, sababisha watu wawepo. Fanya mpango juu ya kazi yangu, fanya mpango, fanya mpango, fanya mpango, fanya mpango. Wacha Bwana afanye mpango, wacha Bwana afanye mpango. Bwana akufanyie mpango. Shayarabatelebayanda, Bwana akufanyie mpango, Bwana akufanyie mpango.
Rabashakata.
Haleluya. Bwana wa vita, tunapigana maeneo ya vita. Makanisa ambayo Bwana ametuwekea kuyaongoza mara nyingi ni maeneo ya vita. Tuko na kazi nyingi ya kufanya, tuko na vita vingi vya kupigana. Ninaomba Bwana wa vita apigane vita vyetu. Yule ambaye unajiungana na mimi, unayejiunga na mimi, unasema Bwana apigane vita vyetu.
Yes.
Inua tu mkono wako ukimaanisha, unamaanisha kabisa kutoka ndani ya moyo wako. Mwambie Bwana, pigana vita vyangu. Neno lako linasema na mimi nitanyamaza kimya. Nimechagua kunyamaza ili wewe unipiganie. Wacha Bwana akupiganie, wacha Bwana akupiganie. Wewe mwenyewe hautaweza, pamoja na kisomo chako, pamoja na hela zako hautaweza, pamoja na experience yako. Tunahitaji Bwana tupiganie, tunahitaji Bwana tupiganie. Wacha Bwana akupiganie, wacha Bwana akupiganie, wacha Bwana akupiganie, Bwana akupiganie. Shayaraboseyanda.
Ninamuona Yoshua akiwa amemwamini Bwana. Hawa wapelelezi wanaenda kwa nchi ya vita, nchi ambayo hawajaikanyaga, lakini akamwamini Bwana na akawatuma pale. Akamwamini Bwana asiyeonekana. Jioni ya leo na kumletea Mungu ambaye haonekani. Tuwe kama Musa, tumuone yeye asiyeonekana. Tusiangalie hali, tusiangalie, tusiwe na mawazo nini kinaendelea, nini kinafanyika. Tumuone yeye asiyeonekana, mtazame yeye asiyeonekana. Kila mtu kwa uwanja huu, ninakusihi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, mtazame Bwana yeye asiyeonekana, lakini nguvu zake zinaonekana, lakini matendo yake yanaonekana, lakini matunda yake yanaonekana, lakini kazi yake inaonekana, kila kitu anachokifanya kinaonekana. Yeye peke yake ndio haonekani, lakini kazi inaonekana. Wacha kazi ya Bwana ionekane. Haleluya. Kazi ya Bwana ionekane. Bwana wa vita. Nampenda huyu Bwana wa vita. Nikiendelea kunena tu tafakari kuhusu huyu Bwana wa vita. Endelea tu kumuona, endelea tu kumtazama kwa imani anavyopigana vita. Akupigania na wewe, akupigania na wewe, akupigania na wewe. Ninaongea na mtu ambaye alikuwa amekata tamaa. Siku ya leo wacha Bwana akupiganie. Siku ya leo wacha Bwana akuhudumie. Siku ya leo wacha Bwana akutane na wewe. Siku ya leo wacha Bwana apigane vita. Imetosha, imetosha. Wacha Yesu aliye juu ashuke mwenyewe na nguvu zake, na magari ya moto na farasi na wapanda farasi, washuke wapigane vita kwa niaba yako, maana wewe umepigana lakini haijawezekana, haijawezekana. Kuna hata yule mama kwenye Biblia, Biblia inasema akawa ameenda kwa waganga, wamemtoa vitu vingi, wamekula mali yake, lakini hakupona. Alipomuona Yesu akasema, nikiguza tu pindo la vazi yake nami nitapona. Mtu leo aguze pindo la vazi ya Kristo. Mtu leo aguze pindo la Yesu Kristo. Mtu leo aguze pindo la vazi la Yesu Kristo. Ukiliguza tu utapona. Ukiliguza tu utasaidika. Ukiliguza tu utainuliwa tena. Ukiliguza tu mwanzo mpya. Ukiliguza tu utaokolewa. Ukiliguza tu utakombolewa. Ukiliguza tu ya. Bwana wa vita. Haleluya. Bwana wa vita. Mstari wa 9 pale.
Mstari wa 9
Mstari wa 9.
Inasema, akawaambia wale wanaume,
Sikiliza sasa.
Mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii.
Sikiliza mpendo, mimi nampenda Yesu. Yaani watu wameenda kufanya upelelezi, wanatiwa moyo na Rahabu. Salimia jirani yako, mwambie na kutia moyo kwa jina la Yesu. Na kutia moyo kwa jina la Yesu. Wewe ambao ulitaka kuondoka usiondoke. Wewe ambao ulitaka kuacha kazi usiache. Wewe ambao ulitaka kuacha huduma usiache. Wewe ambao ulitaka kutoka kwenu usiondoke. Wewe ambao ulitaka kujinyonga, sikiliza. Kuna neno la kukusaidia hapa. Kuna Mungu wa kutia watu moyo. Usijinyonge, utajimaliza bure. Kuna Yesu anayeokoa watu. Kuna Yesu anayesaidia watu. Kuna Yesu anayetetea watu. Nakumbuka mpendwa, siku moja Bwana akatuzungumzia tuweke home cell crusade. Home cell crusade ya home cell ya highway. Just imagine home cell inaitwa highway. Lakini Bwana akazungumzia sehemu ambayo tulipeleka crusade ni kwa vichaka. Home cell inaitwa highway, lakini tumepeleka crusade kwa vichaka. Sasa nikawa nauliza, hivi Mungu wakati mwingine hivi wewe sasa humu ndani nani atatusikiliza? Lakini sasa kazi yetu ni kutii. Tukaweka vyombo, tukaimba, tukahubiri.
Tukaombea watu. Baada ya kumaliza kuomba, ndio dada mmoja anakuja ananiambia, "Pastor, ninashukuru Mungu kwa ajili yenu. Msingekuja hapa leo, nilikuwa nimeamua kujinyonga."
Wow.
Nikashangaa, kumbe hata hapa kwa vichaka Bwana alikuwa ameona jambo.
Yes.
Bwana alikuwa ameona mto. Bwana alikuwa ameandaa mto kwa ajili ya kupokea neno. Hata hiko Komomange kuna mtu yuko tayari kupokea neno. Kuna mtu yuko tayari kupokea muujiza. Kuna mtu yuko tayari kukutana na Bwana. Kuna mtu yuko tayari. Haleluya! Soma tena ndugu yangu.
Na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu.
Naomba urudie.
Akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii.
Sikiliza. Rahabu anawaambia wapelelezi, ninajua kwamba Bwana amewapa nchi hii. Nataka kuinua mkono wako mshangilie Bwana Yesu. Maeneo haya ya Komomange Bwana ametupa. Maeneo haya tuliyokanyaga Bwana ametupa. Kila kitu ambacho tunafanya ni kwa uwezo wa Bwana. Ni sauti tukinena, Bwana anaenda na nguvu nayo, maana Bwana ametupa. Nimekuja kuwaeleza wakazi wa mji huu ya kwamba tauni hii itakuwa, ya kwamba mji huu utakuwa, ya kwamba mji huu utakuwa, jina la Yesu Kristo.
Yes. Right. Yes.
Maana Bwana ametupa, Bwana ametupa nchi hii. Kuna wengine ni biashara wamepewa, kuna wengine ni huduma wamepewa, kuna wengine ni kanisa wamepewa, kuna wengine tumepewa, tumepewa.
Yes.
Mtu anisaidie kusema nimepewa.
Nimepewa.
Rudia tena, nimepewa. Haleluya, haleluya.
Nimepewa. Glory, glory.
Pigia huyu Bwana shangwe.
Glory, glory, glory.
Pigia huyu Bwana shangwe.
Glory.
Wengine ni wokovu wamepewa, wengine ni muujiza wamepewa, wengine ni ukombozi wamepewa, wengine ni fee wamepata wamepewa, wengine wamepata kazi. Kwa mkutano huu kuna watu wanafunguliwa milango. Kwa mkutano huu kuna neema inashuka. Kwa mkutano huu kuna kibali kinaonekana. Kwa mkutano huu kuna mwanga wa Yesu Kristo unatembea. Kwa mkutano huu nasema nimepewa, nasema nimepewa, nasema nimepewa, nasema nimepewa, nimepewa urithi wangu,
Ah! Power. Right.
nimepewa. Haleluya, nimepewa. Ninahitaji mtu ambaye anaamini na mimi aseme nimepewa. Hata mimi nimepewa mamlaka, nimepewa neema, nimepewa nguvu, nimepewa kibali, nimepewa, nimepewa na Bwana, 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 nimepewa na Bwana. Kuna neema juu yako. Hebu sema amen, uikaribishe. Nimepewa. Imagine wapelelezi hawakujua ya kwamba wamepewa nchi ya Yeriko, lakini Rahabu anasema Bwana amewapatia. Ninakuombea kwa jina la Yesu ya kwamba watu waone jinsi ambavyo Bwana amekupatia, watu waone jinsi ambavyo umebarikiwa. Wacha Bwana kuinua kwa viwango ambavyo hauhitaji kuelezea mtu, wewe mwenyewe, yani baraka yenyewe inatangaza. Haleluya, haleluya, haleluya. Sihitaji kuambia watu ya kwamba Bwana amenikumbuka. Wacha Bwana nikumbuke, watu wenyewe waseme tunamfahamu vizuri, Bwana amemkumbuka, Bwana amemtendea, Bwana amemsaidia. Ayayayayaya. Oh!
Yes. Rabazakata.
Nikinena hivyo, siku nyingine tukiwa kwenye crusade Tanzania, sikufahamu ya kwamba Bwana alikuwa anakumbuka mtu. Kukawa na ndugu mgonjwa ako ndani ya nyumba na sisi tunahubiri hapo nje, akawa ametorokwa mpaka na bibi yake, mke wake amemtoroka kwa sababu ya ugonjwa. Amebeba watoto, amebeba watoto, mmoja wa darasa la 7 Na mwingine kadogo tu grade 3, na wote ni vijana. Ameondoka nao, ameacha mzee afe kwenye nyumba, lala mwenyewe pale. Alikuwa haongei, alikuwa hata kutembea hatembei. Mimi ninashangaa tukihubiri aka crawl, tukajipata amefika kwenye mkutano. Alipofika pale kwa mkutano, tukamwombea, Bwana akamfungua, ndugu akasimama, akaanza kuongea. Na wakati tulipomuuliza akasema ako mwenyewe, hajala chakula, hakuna chakula kwa nyumba, hakuna mtu wa kumpikia, maana mke wake alimuacha. Huyu ndugu hata leo ninavyohubiri hivi tuko naye kanisani. Bwana alimsaidia, Bwana alimponya, Bwana alimkumbuka. Ninasema leo unayenisikiliza, wacha Bwana akukumbuke alivyokumbuka huyu aliyekuwa chini, lakini Bwana akamtoa pale chini. Leo anatembea kwa miguu yake. Wacha Bwana akutoe hapo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hata yule ambao uko ndani ya nyumba na unateseka, unasikia sauti hii na kualika hapa, anza kuja. Kuna Yesu anayesaidia watu, kuna Yesu anayekomboa watu, kuna Yesu anayetetea watu, kuna Yesu anayeponya watu, kuna Yesu anayewapa watu vitu, kuna Yesu anayepatia watu kibali, kuna Yesu anayeokoa. Haleluya, haleluya, haleluya! Wale ambao umekuja hapa, sikiliza. Yeyote anayesikiliza sauti hii, kama hujaolewa, unahitaji kuolewa, Bwana anakupa kwa jina la Yesu. Kama hujapata mtoto, Bwana anaachilia watoto juu yako, jinsi ambavyo alipatia wapelelezi ile nchi. Yawezekana wewe sio nchi, yawezekana wewe ni watoto, yawezekana wewe ni uponyaji, yawezekana wewe ni msaada, yawezekana wewe ni neema ya pekee. Wacha Bwana aachilie juu yako, wacha Bwana aachilie juu yako, wacha Bwana aachilie juu yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hallelujah. I bless your name, Lord. I bless your name, Jesus. I bless your name, Jesus. Nahitaji tu mtu amwamini Bwana, amwamini Bwana, mtu tu amwamini Bwana. Wacha kuangalia watu, mwangalie Bwana Yesu, mwangalie Bwana Yesu. Wakati huu ukinisomea mstari wa 10 na 11. Mwangalie Bwana Yesu.
Mstari wa 10 unasema, maana tumesikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu.
Yes.
Hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliowatendea wafalme wawili wa Waamori.
Yes.
Waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani. Yaani Sihoni na Ogu. Mlioangamiza kabisa.
Sikiliza mpendwa, yani Bwana akafanya maneno mpaka Rahabu anayataja moja kwa moja. Geukia jirani yako mwambie niangalie vizuri, mwambie niangalie vizuri. Miaka miwili mitatu hautanitambua. Bwana atakuwa amenitoa hapa. Utahitaji kuambiwa mimi ni yeye. Haleluya! Wacha Bwana atende, ushuhuda ukufuate, ushuhuda uonekane, ushuhuda uonekane, matendo yaliyo wazi yaonekane. Yaani Rahab ana uwezo wa kusema Bwana aliyekausha yale maji ya mto Yordani, Bwana aliyewatoa, aliyewasaidia kupigana na mfalme huyu na mfalme huyu na mkashinda, huyu Bwana amesababisha mioyo yetu inayeyuka. Wacha Bwana atende, nguvu za giza ziyeyuke. Wacha Bwana atende, walio na wivu wayeyuke. Wacha Bwana atende, ionekane na ijulikane. Wacha Bwana atende, Idhihirike. Wacha Bwana atende. Nasema Bwana atende. Nasema Bwana atende. Nasema Bwana atende.
Yes. Glory.
Hallelujah.
Yes.
Wakati mwingine nikianza kuhubiri nasema wacha nihubiri sana, kwa sababu kama kuna mtu ametendewa na Bwana ni mimi. Ninakumbuka katika umaskini wetu na nyumba ambayo ilikuwa imeezekwa na nyasi ikawa na mashimo. Wakati mwingine nasema pia umaskini ni tabu. Umaskini hata akili hakuna. Yaani mashimo yako kwenye paa. Jua likichomoa ndio tunaona imefika asubuhi, maana saa hakuna. Tunalala na ng'ombe kwa nyumba moja. Nikikumbuka penye Bwana amenitoa.
Yeah.
Imagine kwenye hiyo nyumba mnafunga ng'ombe pale na nyinyi mnalala hapa. Usiku mmoja, kumbe hatukufunga ng'ombe vizuri, akungua akatembea tembea. Mimi nimelala nikasikia kajoto, nikajiuliza kwani leo blanketi na joto kiasi gani? Kwenda kushika, jamani, ni uchafu wa ng'ombe ameshaniharia. Na yani ninajiuliza maswali. Hapo ndipo Bwana amenitoa. Kuna mtu Bwana atatendea jioni leo. Kuna mtu Bwana atatendea jioni ya leo. Kuna mtu Bwana anaokota, anamtoa kwa matatizo, anamuondolea nguvu za giza. Kuna mtu anakombolewa leo. Kuna mtu anamulikiwa na mwanga. Kuna mtu anamulikiwa na neema ya Bwana. Hey, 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 hey. Kuna mtu anatendewa kwa jina la Yesu. Namshangaa Rahabu ananena maneno ambayo Bwana amefanya juu ya Waisraeli. Bwana, niko hapa na mimi, nitendee mpaka watu wayataje, nitendee mpaka watu wayaseme. Sijui kuna mtu anajiunga na mimi anasema Bwana nitendee, Bwana nitendee. Hata sio mimi nitatangaza ushuhuda, lakini watu wenyewe watangaze ushuhuda.
Yes.
Waseme Bwana anatenda, waseme Bwana anatenda, waseme Bwana anatenda.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wale wapendwa kutoka Ikerega, mnakumbuka nilikuwa na kashati moja ya yellow, na sijui kwa nini nunua ya yellow, kila mtu alikuwa anaona nikitokea pale. Hata DC nafikiri hakuwa anahitaji kujua niko wapi, alikuwa anatafuta tu yellow iko wapi, niko hapo. Na kalikuwa kamoja, na kafua jioni, asubuhi navaa. Ninashangaa leo Bwana amenipa suti. Haleluya. Ninashangaa Bwana amenitengeneza. Ninashangaa Bwana amenikumbuka. Ninashangaa Bwana amenibariki. Wow, kuna mtu Bwana anakumbuka jioni ya leo. Kuna mtu anabarikiwa na Bwana jioni ya leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Piga kelele ya ushindi. Piga kelele ya ushindi. Kama huna imani, sema tu kwamba Bwana uliyemtendea mhubiri nitendee. Bwana uliyemkumbuka kashati kayero kakazeeka kanunua suti, Bwana nitendee. Haleluya, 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 haleluya. Huyu Bwana hata leo anatenda, hata leo anatenda.
Yes.
Kimbia haraka mstari wa 12 nikielekea kumaliza.
Basi sasa nawasihi niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea ihsani, ya kwamba ninyi nanyi mtaitendea ihsani nyumba ya baba yangu.
Yes. Sikiliza kitu ambacho Rahabu anafanya.
Tena nipe alama ya uaminifu.
Tosha mtumishi. Sikiliza kile ambacho Rahabu anafanya. Ameelewa Yeriko inaenda chini. Ameelewa mfalme na watu wote wa Yeriko wanaenda kuanguka. Akaelewa watu walio na Mungu ndio watakuwa salama. Akaamua kuhama, akaamua kujiunganisha na hawa pelelezi, akaamua kujiunganisha na hawa Waisraeli. Ndio maana tumekuletea injili ya Bwana ya kwamba wewe ambaye bado uko kwa giza, kimbia leo ujiunganisha na Bwana Yesu.
Yes.
Kimbia leo ujiunganisha na Yesu. Yeye peke yake ndio ana msaada juu yako. Yeye peke yake ndio atakutetea. Yeye peke yake ndio atakusaidia.
Yeye peke yake. Yesu. Rahabu akagundua nikikaa hapa mwenyewe, akagundua nisipojisalimisha nitaisha, nisipojisalimisha nitakwama.
Yeah.
Rahabu akapata hekima, akasema leo niapie nyinyi, akajiunganisha na wana wa Israeli. Ninampatia mtu nafasi jioni ya leo ajiunganishe na watumishi wa Bwana. Ninampatia mtu nafasi jioni ya leo amkimbilie Bwana Yesu. Wakati kinaumana au ameshajiunganisha tayari, wakati kunaharibika au ameshavuka tayari. Fanya kitu kama Rahabu, fanya jambo kama Rahabu. Salimia jirani yako, mwambie ni wakati wa kufanya uamuzi kama Rahabu. Fanya uamuzi kama Rahabu. Rahabu akaamua, sitaendelea kukaa hapa katika mji huu wa Yeriko, maana utapigwa, maana utamalizwa, maana utaisha. Akafanya uamuzi ndani yake, afadhali nivuke niingie kwa wale wengine. Akaona usalama uko na Bwana. Jioni ya leo nakueleza, usalama uko na Bwana, usalama uko na Yesu, usalama uko na Mwenyezi, usalama uko na yeye. Vuka, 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 vuka kutoka hapo, vuka kutoka kwa dhambi, vuka kutoka kwa mateso, vuka kutoka kwa uganga, vuka kutoka kwa uchawi, vuka uje hapa kwa Yesu peke yake, ndio kuna msaada wako. Niulizie tu jirani swali hili. Muulize, watu wamekimbia na uchawi. Muulize nani amepewa certificate? Mbuli wana umanyiri. Unaona, umeona yeyote ambaye amegraduate?
Hayupo.
Wakakusanywa, wakafanyiwa sherehe ya kuua watu. Nani huyo mwenye amequalify? Shetani unamfanyia kazi na ni hasara tu. Unalewa pombe na kutesa, ni hasara tu. Ni hasara tu. Unaharibu fedha, ni hasara tu. Unaharibu mambo yako, ni hasara tu. Unaharibu. Sikiliza wapendwa, kuna watu ambao wameacha familia zao, wakaacha watoto wao, wakaenda kwa wanawake wengine. Kitu ambacho unafanya, unahamisha bahati kutoka kwa watoto wako, unapeleka kwa mama mwingine, unapeleka nje. Wacha Bwana akurejeshe leo kwa jina la Yesu. Ninakuombea Bwana akurejeshe leo kwa jina la Yesu. Ninakuombea Bwana akurejeshe leo kwa jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako, anza kusogea hapa. Nisomee mstari wa mwisho wa 18.
Mstari wa 18 unasema, angalia, tutakapoingia katika nchi hii, funga kamba hii nyekundu katika dirisha hili ulilotuteremshia, nawe uwakusanye kwako nyumbani mwako baba yako na mama yako na ndugu zako na watu wote wa nyumba ya baba yako.
Sikiliza mpendwa, wale wapelelezi, naomba tusonge hapo, sio na wasiwasi, hatutachukua muda mrefu. Nataka nikufungulie uende. Ni vizuri unamaliza mkutano, sio na tabia ya kuondoka hatujamaliza. Sikiliza mpendwa, Biblia inasema kwamba wale wapelelezi wakampatia kamba nyekundu aifunge kwa dirisha kama alama. Watakapokuja kwa mji wa Yeriko, wakiona ile kamba, wafahamu ya kuwa huyu ndiye aliyetukimbilia, huyu ndiye aliyetukaribisha, huyu ndiye aliyetusaidia. Ndio maana ninakueleza leo, kamba si kamba leo tena, kamba ni damu ya Yesu. Kamba ni damu ya Yesu. Kuna alama ambazo tunahitaji kuziweka kwa maisha yetu, mojawapo ni damu ya Yesu. Leo nakupatia nafasi, Yesu aweke alama ndani yako. Yesu aweke alama kwa moyo wako, alama ya damu ya Yesu. Wakati damu ya Yesu inaonekana, mauti yanapita. Kumbuka Waisraeli wakitoka Misri, wakaambiwa wapake damu kwenye miimo na vizingiti vya milango, Ili wakati yule roho wa mauti atakapopita, akiona ile damu aruke, asilete mauti kwa nyumba zao. Sikiliza mpendwa, kuna damu ya Yesu ambaye mapepo yakiona hayawezi yakaleta mauti. Kuna damu ya Yesu ambayo mapepo yakiona hayawezi yakaleta ajali. Kuna damu ya Yesu ambayo mapepo yanaogopa. Kuna damu ya Yesu ambaye ni sumu kwa mapepo. Leo nataka Bwana aachilie damu yake juu yako, juu ya maisha yako, akupake damu ya Yesu. Hiyo damu ni alama. Walivyoweka ile kamba nyekundu, leo tunaweka kamba nyekundu. Kamba nyekundu ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikiwa ndani yako itakuwa alama ya wokovu, itakuwa alama ya ukombozi, itakuwa alama ya msaada. Damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Inua tu mkono wako, sema damu ya Yesu, sema damu ya Yesu, sema damu ya Yesu. Ukiwa umemaanisha, maanisha kabisa, sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Ninakuhitaji, ninahitaji, nahitaji damu ya Yesu.
Ninakuhitaji. Nahitaji damu ya Yesu.
Oh, shaya batalabu yanda. Nakusihi tusonge karibu, usikae mbali, songa hapo, watoto hapo mwisho, wale wengine naomba usonge. Njoo tuombe, njoo tuombe, sibembeleze kuomba hapo mwisho, hapo. Naomba niwe na watu hapa nisaidie hapo mwisho. Hallelujah. Yes Lord. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, shaya bakata. Damu ya Yesu, mimi naipenda damu, naipenda damu. Hii damu ikiwepo, hii damu ikiwepo ndio ulinzi tosha. Hiyo ndio alama ya kwanza ya kwenda mbinguni. Sikiliza mpendwa, jinsi ambavyo noti ya 1000 ya Kenya unaijua namna gani? Huwa kuna alama katika hiyo noti, kuna alama ambazo ziko ndani, kuna uzi, kuna neno 1000 limeandikwa ndani. Ukimulika na ultraviolet rays unaona hiyo neno. Ni alama ya kuonyesha hiyo ni noti halisi. Na sisi wale ambao tunaenda mbinguni, kuna alama ambazo zinahitajika. Mojawapo ya alama ni damu ya Yesu. Alama nyingine ni muhuri wa Roho Mtakatifu. Leo nataka upokee tu damu. Muhuri wa Roho Mtakatifu utapokea ukiingia kanisani. Inua mikono yako, sema damu ya Yesu. Sijui waimbaji mko wapi? Damu ya Yesu, sharaba ya nderebo sayada. Naipenda hiyo damu. Naipenda hiyo damu. Naipenda hiyo damu. Naipenda hiyo damu. Oserebo rabo talabo yandaraba sakayada. Ananama yandarabo sakatalabo yanda. Hiyo damu ikuzale. Hiyo damu ikupate. Hiyo damu ikuguze. Hiyo damu ikuguze. Hiyo damu, hiyo damu. Hiyo damu, hiyo damu. Hiyo damu, hiyo damu. Waimbaji naomba muwe serious. Kama hamtaki kuimba muondoke hapa, mnatupotezea muda. Sikiliza mpendwa. Huyu dada akafunga kitambaa. Hajui hawa wapelelezi watakuja lini. Hajui itafanyika lini. Hajui nini kitaendelea, lakini akaamini kwa kitambaa atapata msaada. Ninahitaji muamini Bwana ya kwamba kwa damu yake kuna msaada. Kwa damu yake kuna msaada. Nikupe nafasi yule ambaye unasema kwa damu yako nahitaji msaada, usonge hapa. Yule ambaye unasema kwa damu yako nahitaji msaada, nakupa nafasi, njoo hapa mbele. Songa hapa mbele. Njoo, njoo, njoo. Unasema kwa damu yako nahitaji msaada. Kwa damu yako nahitaji msaada. Shaya bakatala basaya. Shaya bakatala basaya. Shaya bakatala boseka. Shaya baseketelebo yana. Shaya baseketelebo yana. Tembea, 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 songa tu. Songa hapa.
Damu ya Yesu husafisha.
Hiyo keyboard. Nyamazisha hiyo keyboard. Sipendi confusion kwa mkutano. Kwa jina la Yesu Kristo. Shakataya. Naomba msonge hapa niwaguze kwa mkono wangu. Songeni tu karibu. Songeni tu karibu. Shayanda. Unahitaji msaada. Unahitaji msaada. Sikiliza mpendwa. Kwa imani, kwa imani, kwa imani. Kwa imani damu ya Yesu inafanya kazi ndani yako. Kwa imani, kwa imani shayakata. Kwa imani damu ya Yesu inafanya kazi ndani yako. Bwana akuhudumie, Bwana Yesu akuhudumie. Bwana Yesu akuhudumie. Mtumishi, endelea tu, endelea kuombea hao.
Kwa jina la Yesu.
Shayakatelebo shayada.
Kwa jina la Yesu.
Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Huyo mama amekulilia sana. Ayayayayatalabosadabadabataya. Guza!
Damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu.
Hata msaada kwa Bwana. Shayabada. Ayabakatalaba. Achilia nguvu za Bwana juu yako. Achilia neema ya Bwana juu yako. Na damu ya Yesu na ikuhudumia. Hudumiwa sasa. Hudumiwa sasa. Hudumiwa sasa. Hudumiwa sasa. Hudumiwa sasa.
Damu ya Yesu.
Yes.
Husafisha kabisa.
Kwa jina la Yesu.
Damu
Kwa jina la Yesu.
Husafisha kabisa. Damu ya Yesu.
Hudumiwa na Bwana Yesu. Guzwa kabisa. Damu ya Yesu ifanyike msaada kwako. Ifanyike msaada kwako. Yes. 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 Damu ya Yesu inakuhudumia. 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 Shayabakada. Shayabakada.
Husafisha kabisa. Damu ya Yesu. Husafisha kabisa.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu kuhudumie. Dada, njoo tu. Njoo ni watoto, njoo na hao wasichana. Kuja tu hapa. Yule ambaye anasema nampatia Bwana Yesu maisha yangu, mletee huyu dada. Huyu, njoo, njoo, njoo. Kuja, kuja huyu dada. Kuja mama, njoo. Inua tu mikono yako.
Hallelujah. Wastahili Bwana.
Shayatalabo shandaraba yakata. Kalibo serebo yandarabo sayada.
Unaweza Yesu. Unaweza Yesu. Unaweza.